Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba kamwe haya usije ukayaogopa. Nataka nikwambie kwamba kamwe haya usije ukayaogopa, kwa sababu kuyaogopa kwako kutakufungulia milango ya kukufanya ushindwe kwenye maisha. Utukufu wa Mungu, neema ya Mungu, kibali cha Mungu kipo kwenye kufanya haya. Ukisoma Waebrania 13:6 anakuambia hivi kwamba hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Nataka tamka maneno haya, sema nathubutu leo kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Tamka maneno haya mara tatu asubuhi, mara tatu mchana, mara tatu jioni. Maisha yako hapa duniani yanaenda na mahesabu. Kuna watu wa giza, wao wanafanya ishara, wanafanya mambo, wanafanya alama zisizojulikana. Kuna mwingine atakwambia atatembea afike sehemu aende kinyume nyume. Kuna mwingine atasema ukija kuingia huku fanya 1 2 3, ukifika njia panda fanya 1 2 3. Hizo ni ishara za watu wa giza kutaka kuharibu maisha yako. Ni ishara za wanadamu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Kuna watu kwenye maisha yako ni watu wa karibu, watu wazuri wanaonekana, lakini wale wale ndio wanafanya ishara kwenye maisha yako ili kukutenganisha na utukufu wa Mungu. Leo ukiweza kusimamia neno hili, utaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ni kweli umeteseka, ni kweli umehangaika, ni kweli umesumbuka, ni kweli umejiona mnyonge, mdhaifu na asiyeweza, lakini leo nathubutu kusema kwamba wema wa Mungu umekuzunguka, neema ya Mungu imekuzunguka, ukuu wa Mungu umekuzunguka, na kuanzia dakika hii utaanza kufika mbali kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Hujaumbika kuteseka, hujaumbika kuogopa, hujaumbika kuwa mtu usiyetaka msaada kwa Mungu. Chochote unachokihitaji hapa duniani, anza kumwambia Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Yesu nisaidie, mimi ni muhitaji, mimi sina mbele wala nyuma, mimi sina msaada, mimi ni mdhaifu, sijui hata kuomba, sijui hata kunena, sijui hata kutamka, sina tegemeo lingine zaidi yako. Mungu ukianza kumwagia shida zako zote, ukianza kumwagia matatizo yako yote, ukianza kumiminia shida zako, na kupa uhakika Yesu alikufa kwa ajili ya hayo mambo. Yesu ujio wake hakuja kuihukumu dunia, ila amekuja kutufanya tuokolewe. Na mimi leo nataka nikupe uhakika, usiogope, mwanadamu hawezi akakutenda jambo lolote. Leo Mungu ni msaada wako maisha yako yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maisha yako, fear not. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.